Baadhi ya wabunge wanaounga mkono ripoti ya BBI sasa wanataka shughuli ya kukusanya sahihi ianze.
Na kauli hii inajiri wakati bunge limeenda kongamano la kutafuta mwafaka wa kutekeleza ripoti hiyo mjini Naivasha.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mmoja baada ya mwingine, wabunge na maseneta walifululiza hadi mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, kwa kongamano la BBI. Kongamano hilo linatarajiwa kutoa mwelekeo wa safari ya kura ya maamuzi.
What we want is the entire members of parliament who represent the people to have gone through exactly the same training, the same understanding, and they can all stand on the podium and talk the same language.
There is much more to be done because the draft we are coming to look at has several gaps that can raise serious arguments, can raise serious dissensions.
Na kesho tutajadiliana namna ya kuelekea referendum, roadmap to referendum after discussing the document.
Wabunge waliofika hapa wakitangamana na wataalam wa masuala ya mbalimbali haswa ya kikatiba. Wabunge wanaotetea haki za walemavu nao wakitoa msimamo wao.
I'll not want to see a situation where persons with disabilities are actually left behind. You understand? So I want to urge them to support the document. It is a good document. It is for the betterment of this country. It is
Disabilities are eager also to know what happens to the guarantee we had in the Senate.
Kwingineko, katika eneo la Kabete, baadhi ya wabunge wakiongozwa na mbunge mteule Maina Kamanda wanasema treni ya BBI imeshaondoka kituoni.
Toka Jumatatu tunataka kuanza kuchukua signature milioni 1. Sisi tumalizane na mambo ya BBI. Nairobi tunaweza kuchukua 1 million kwa siku moja na tumalize.
BBI is going to help us fight the shackles of oppression.
Tunataka kuwaambia wakiongozwa nao kiongozi wao kwamba sisi hatutafungua BBI, tutaenda vile iko na hata full stop hatutaongeza.
Kutoka Naivasha sasa wabunge wametakiwa kupigia debe ripoti ya BBI huku wakitakiwa kupea kipaumbele vipengee vyote katika ripoti hiyo ambavyo vitahitajika kupitishwa bungeni. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru.